Tumsifu Yesu Kristo. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi msomaji wako Patricia Audatus Singu. Iwapo hujasubscribe, karibu subscribe ili uwe wa kwanza kupata masomo haya. Alhamisi ya tarehe 11 mwezi wa 11 2021, Juma 32 la mwaka wa Kanisa. Kumbukumbu ya Mtakatifu Martin wa Tours, Askofu. Somo la kwanza linatoka Hekima ya Solomon sura ya 7 aya ya 22 mpaka sura ya 8 aya ya kwanza. Mradi ndani yake mna roho ya uelekevu takatifu ya pekee yenye namna mbalimbali iliyoelevuka, nyepesi kuenea, dhahiri kusema, safi, wazi, isiyoharibika, ya kupendeza, wema, hodari bila kuzuiwa, yenye ukarimu, ya kupenda wanadamu, thabiti, amini, bila mashaka, yenye nguvu, yenye kuangalia mambo yote na kuingilia na roho zote zilizo na uelekevu, zilizo safi, zilizoelevuka sana. Kwa sababu hekima huenda upesi kila upande, hata kupita mwendo wowote, naam, huenea kotekote katika mambo yote na kupenya ndani yake kwa ajili ya usafi wake. Maana ndiyo pumzi ya uweza wa Mungu na miminiko na kawa la utukufu wake Mwenyezi. Hivyo lolote lililo najisi haliwezi kuingia ndani yake. Ndiyo mwangaza kutoka kwa nuru ya milele na kioo kisicho na mawaa cha kutenda kwake Mungu na mfano wa wema wake. Nayo ni moja ina uwezo wa kutenda yote, hujikaria huweza kuuisha yote, na tangu kizazi hata kizazi huwaingilia Roho Takatifu, huwafanya wanadamu kuwa rafiki za Mungu na manabii, maana Mungu humpenda yeye tu akaaye na hekima. Marini kuliko jua, hekima hupita makundi ya nyota ikilinganishwa na nuru. Huonekana ya kuwa imezidi, mradi baada ya nuru ya mchana hufuata usiku. Bali juu ya hekima hakuna ovu liishindalo. Hekima huenea kwa nguvu nyingi toka pembe hii hata pembe hii ya dunia, na kuyaratibisha mambo yote kwa jinsi ya kufaa. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio. Ee Bwana, neno lako lasimama hata milele. Ee Bwana, neno lako lasimama imara mbinguni hata milele. Uaminifu wako upo kizazi baada ya kizazi. Umeiweka nchi nayo inakaa. Kiitikio. Ee Bwana, neno lako lasimama hata milele. Kwa hukumu zako vimesimama imara hata leo, maana vitu vyote ni watumishi wako. Kufafanusha maneno yako kwa tia nuru na kumfahamisha mjinga. Kiitikio. Ee Bwana, neno lako lasimama hata milele. Umwangazie mtumishi wako uso wako na kulifundisha amri zako. Nafsi yangu na iishi ipate kuusifu, na hukumu zako zinanisaidia. Kiitikio. Ee Bwana, neno lako lasimama hata milele.
Injili inatoka Luka sura ya 17 aya 20 mpaka 25.
Yesu alipoulizwa na Mafarisayo, ufalme wa Mungu utakuja lini? Aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuuchunguza, wala hawatasema, tazama, upo huku au kule, kwa maana tazama, ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Akawaambia wanafunzi, siku zitakuja mtakapotamani kuona siku moja katika siku zake Mwana wa Adamu, msione. Tena watawaambia, tazama kule, tazama huku. Msiondoke mahali mlipo, wala msiwafuate. Kwa kuwa kama vile umeme umulikavyo toka upande huu chini ya mbingu Hata upande huu chini ya mbingu, ndivyo atakavyokuwa Mwana wa Adamu katika siku yake. Lakini kwanza hana budi kupata mateso mengi na kukataliwa na kizazi hiki. Injili ya Bwana. Mtakatifu Martin wa Tours, Askofu, utuombee. The Servant Media inakutakia siku njema na Mungu akubariki.